Ndugu zangu katika iman, hutuba ya leo imekusanya mambo mengi sana. Nilikuwa nataka kuzungumzia maudhui mengine, lakini nikajikuta kwenye hutuba kuna nukta ambazo kwamba za muhimu, nikaona nibadilishe maudhui yangu, nitie taaliki tu baadhi ya nukati ambazo kwamba zilizozungumzwa katika hutuba ya juma ya leo. Awalan, ukisoma katika tarikhi ya Nabii Musa alayhi salam na Firaun, utaona jambo kubwa lilioko ni Firauni kukataa yale ya Mungu na kuyasimamisha yale ayapendao yeye, matamaniwa yake. Alitaka awe mkubwa, alitaka awe na cheo, alitaka abudiwe yeye. Kwa hiyo yote zile utaona ni hawa nafsihi, ni matamaniwa ya nafsi yake. Alikataa kuja nayo Nabii Musa, akafata matamaniwa ya nafsi yake. Hii ndiyo nukta ambayo muhimu nataka niizungumze katika siku ya leo. Umma huu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha vipi juu ya suala hilo? Lakini kabla sijaingia kwenye nukta hiyo, kuna nukta ya muhimu pia ameigusa. Waislamu tuna shaairi zetu, yani tuna yale matukufu yetu, ikiwemo zile siku Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha akituambia, sayyidul ayami yaumul jumaa, bwana wa masiku ni siku ya Ijumaa. Miongoni mwa utukufu wa masiku, Mungu atufundisha kwamba kila kitu kina mipangilio yake. Kwanza miezi 12 ameieta Mungu, wazungu wameiga. Hilo ni la kwanza, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahara. Lakini haitoshi, akaeka miezi minne bora. Haitoshi, akaeka mitumi, kuna mitumi bora kuliko mitumi mingine. Haitoshi, akaeka na siku zilizokuwa bora, ikiwemo na siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ina matukio mingi leo. Alasiri ya siku ya Ijumaa ndani yake ameumbwa Nabii Adam, na ndiyo siku aliyokufa Nabii Adam. Ndani yake ndiyo siku ambayo kwamba aliokolewa Nabii Musa katika bahari yaumul Jumua. Nabii Ibrahim aliokolewa na moto wa Namrud yaumul Jumua. Na Ashura iliyokuwa wakati wa Nabii Musa walikisherehekea kwa kufunga kwa ajili ya Nabii Musa, kwa ajili ya matukio ya Nabii Musa kuokolewa na bahari. Ile angamizo la bahari iliyotokea Nabii Musa akaokolewa na watu wake, ndio Mayahudi wakawa hufunga kwa ajili ya kumbukumbu ya siku ile. Kwa hiyo na leo sisi tuko katika siku tukufu na tukabiliwa na mwaka mpya wa Kiislamu. Ni mwaka ambao kwamba Waislamu tutakana tuoneshe kwamba na sisi Waislamu twatambua matukufu yetu, hasatan siku ya mwaka mpya wa Kiislamu. Wallahi ni jambo la kufurahisha sana kwa Rais wa Zanzibar akaweka siku maalumu kwamba ni siku ya mapumziko kwa ajili ya mwaka mpya wa Kiislamu. Hiyo ndiyo taadhim sha'airullah. Ni jambo kubwa alolifanya lilokuwa zuri sana. Nukta ambayo nataka nizungumze nipite kwa ufupi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwenye hadithi, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, hawezi kuamini mmoja wenu mpaka matamaniwa yake yawe yatafuata yale nilokuja nayo mimi. Yani wewe kupenda kwako uwe wapenda yale mambo alokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuwe twapenda yale matukufu yetu Waislamu, tuonesha zile shaairi zetu kama mfano wa mwaka mpya wa Kiislamu, tuonesha ile tofauti kwamba sisi ni Waislamu, twatambua zaidi matukufu ya Uislamu kuliko mengine. Uislamu ulikuwa na haiba, ulikuwa ukitisha, kwa sababu Waislamu walikuwa wakitambua ule Uislamu wao. Lakini Mtume akanena mwisho wa zama Uislamu utakuwa kama povu, Waislamu watakuwa wingi, lakini utakuwa hauna maana. Ni kwa sababu Waislamu tumetupa haya mambo ya muhimu ya kwetu na tumeshika uzungu mwingi. Leo baba, wewe mzazi ndiye unayemnunulia binti yako Nguo ambayo kwamba ni fupi na yuwavaa nyumbani kwako na yuwatembea ndani ya nyumba yako, na pesa umetoa wewe. Wasema si neno, yuko nyumbani tu. Nini? Ni kwa sababu ule uzungu umeingia katika nyoyo zetu, twaupenda zaidi kuliko yale aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alinena kwenye hadithi katika alama za kiyama, wanawake ni kutembea, watakuwa wakitembea wamevaa nguo lakini hali ya kuwa wako uchi. Ndio hizi transparent wanazovaa leo, nguo zaonesha mpaka ndani mwili wake mwanamke. Atoae pesa ni mimi na wewe, ndio tutoao pesa. Na ukipiga kelele mwanamke akwambia, ah bwana, tuwate bwana, nataka kutubana bwana kiasi hicho. Tumekuwa hatuna misimamo katika kusimamisha ndani ya majumba yetu na miji yetu mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hatari kubwa katika jamii yetu. Uzungu, wazungu, Mtume alituambia lan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawawezi kukubali mpaka tufuate mila zao. Na naam, tumefuata. Mwaka mpya wa Kiislamu hatujui, twajua mwaka mpya ambao kwamba ni wa kikafiri ulioletwa na wazungu. Tabia zetu, mavazi ya Kiislamu hatuyajui, watoto wetu watembea uchi mabarabarani. Vijana tumeharibikiwa, suruali huvaliwa chini ya makalio. Vijana tumeharibikiwa, zitwa hupakwa rangi, utafikiri mtu ana wazimu ukimuona. Sababu ni nini? Ampenda mchezaji fulani, amemuona amepaka rangi kwenye kichwa, na yeye apaka rangi kwenye kichwa, mwiga yule mchezaji, aonesha yale mahaba yake. Tumetolewa katika mstari wa mahaba ya kweli, ni kufuata yale aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndiye Muislamu. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa katika mji wa Makka, kitu cha kwanza alokuja kuharamisha ni kuabudu masanamu, miaka takriban 10 na akisema aabudiwe Mungu mmoja. Na kitu cha pili alichoharamisha ni pombe.